Tulivamiwa 96, 1996 na hao Wanyarwanda, tumetemewa mkinywa, tumeuliwa, tumenyonya mabibi ya Wanyarwanda wenye walifiwa na watoto, tuliwabeba kwa migongo, walitufunga na kutuua vibaya. Kulikuwa tuliwapatia watoto wetu waingie kwenye jeshi ya RCD, walikuwa wanasema tuko na vijinga 50 na wasoda wawili.
Wa diaspora wote ambao wako nje ya nchi na sisi ambao tuko ndani ya nchi, sisi wote tulijiunga pamoja ili kumsoutenir Justin Bitakwira kwa kazi ambayo anayoifanya kwa Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonyesha ile nguvu kumsoutenir ya kwamba
Uzalendo ni patriot ambaye amejitoa kwa sababu ya kutetea nchi.
ile nguvu kumsoutenir ya kwamba zile sanction ya kwamba wakati wa Nyarwanda walienda mshtaki Kinshasa ya kwamba afungwe, sisi tukajiunga pamoja na tukasema ya kwamba lazima tumsoutenir, tuwe nyuma yake kwa sababu anatetea nchi yetu ya Kongo. Bwana journalist.
Justin Bitakwira ni mfanya siasa, ni mwalimu wa siasa ambaye ni mzalendo, anatumia uzalendo katika kutetea nchi yetu ya Kongo.
A-TV, Amani TV DRC.
Jambo bwana Naluvumbu,
Jambo sana bwana journalist.
tuambie unasema nini hapa Sange ambako unapatikana ukiwa na Mheshimiwa Justin Bitakwira?
Bwana journalist, tunayo furaha kubwa kubwa sana kumpokea leader hero viva ambaye ni Justin Bitakwira, mteteaji wa nchi yetu ya Kongo kwa ujumla. Na isitoshe bwana journaliste, ni kigogo ambaye haogopi, na ni kigogo ambaye akisema na anasema, na ni kigogo ambaye iko natetea hii nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo ndiyo maana tumekusanyika sisi wote wakaaji wa Sange ili kuonyesha ya kwamba tunampenda na ili kuonyesha ya kwamba tunamsoutenir kwa kazi ambayo anayoifanya bwana journalist.
Nikiangalia kwenye mfuko wako hapa kunaandikwa mambo fulani diaspora mondiale, inamaanisha nini bwana Luvumbu?
Bwana journaliste, sisi ni tous derrière Bitakwira tukiwa pamoja na coordinateur wangu hapa na wa diaspora wote ambao wako nje ya nchi na sisi ambao tuko ndani ya nchi, sisi wote tulijiunga pamoja ili kumsoutenir Justin Bitakwira kwa kazi ambayo anayoifanya kwa Jamhuri yetu ya Kidemokrasia ya Kongo na kuonyesha ile nguvu kumsoutenir ya kwamba zile sanction ya kwamba wakati wa Nyarwanda walienda mshtaki Kinshasa ya kwamba afungwe, sisi tukajiunga pamoja na tukasema ya kwamba lazima tumsoutenir, tuwe nyuma yake kwa sababu anatetea nchi yetu ya Kongo. Bwana journalist.
Na kwa hivyo naambia raia wa Sange nini na wale wa tarafa lote la Uvira unawaambia nini kama ujumbe wako?
Ujumbe wangu tunaambia raia wote wa Sange ya kwamba huyu ni kigogo na waza sisi wote tuko wa reconnaissant, tunajua kazi aliyoifanya, alitetea nchi na mambo anaendelea kuifanya mpaka hii leo. Kama nchi yetu haiko balkanisée kwa leo ni kwa ajili ya yeye kigogo pamoja na sisi wote ambao tulijiunga pamoja. Kwa hiyo nawaambia kwamba tumpokee kwa shangwe na tuwe na yeye bega kwa bega, nyuma kwa nyuma, maana Sange katika Plaine de la Ruzizi, hii ni kijiji ambacho cha wapatriote ambao wa nguvu sana, ambao huwa wanasimamisha jua, bwana journalist.
Bwana Samadari, jambo.
Jambo sana mheshimiwa.
Tuambie unapatikana Sange kwa wakati huu, unafanya nini hapa?
Mimi napatikana hapa kwa sababu ya uzalendo.
Kivipi?
Mimi ni mzalendo na nimekuja hapa kwa sababu ya uzalendo, kwa sababu kinara Justin Bitakwira ni mzalendo na yeye anatufunza uzalendo. Na huo uzalendo, uzalendo sio undugu. Uzalendo sio kuzaliwa pamoja. Uzalendo ni patriot ambaye amejitoa kwa sababu ya kutetea nchi na kupigania nchi. Na ndiyo maana tulipotazama na kuchunguza sera za wanasiasa wote ambao wanajiita wafanyasiasa, wao ni wafanyabiashara. Wao ni wafanyabiashara. Na tulikuja kuangalia ya kwamba Justin Bitakwira ni mfanyasiasa, ni mwalimu wa siasa ambaye ni mzalendo, anatumia uzalendo katika kutetea nchi yetu ya Kongo. Kwa sababu gani bwana journalist? Wakati tulipojiweka pamoja, wakati tulivamiwa 96, 1996 na hao Wanyarwanda, tumetemewa mkinywa, tumeuliwa, tumenyonya mabibi ya Wanyarwanda wenye walifiwa na watoto, Wabeba kumigongo, walitufunga na kutuua vibaya. Kulikuwa tuliwapatia watoto wetu waingie kwenye jeshi ya RCD. Walikuwa wanasema tuko na vijinga 50 na wasoda wawili. Na hiyo wakati uzalendo wetu walipotupiga na kutuua, ndio maana tumejiweka pamoja na kinara Justin Bitakwira na Luvumbu Kibambala, na tukafanya komite ya wa leaders unis. Na ile komite ya wa leaders unis inaongozwa na Justin Bitakwira ku niveau national. Ku niveau provincial ni mimi naiongoza na makamu yangu Naluvumbu Kibambala. Na kwa hiyo bwana journaliste, tumeongoza, tumeweka wa maimai pamoja. Tumepanda milima, tumeshuka mabonde, tukitetea wa maimai wapate nguvu na Biloze Bishambuke ili wapate nguvu. Hapa Sange mimi nimefanya kazi. Nimeweka wa local defense wa Lalarondo hapa Sange. Mimi Samadari Mwami Wembasi. Nilikuwa natoka Uvira nikakulala nje hapa kwa sababu ya kulinda wa mama zangu na wa baba zangu hapa Sange.
Sasa ujumbe wako ni nini?
Ujumbe ambao naambia watu wa Sange kwamba uzalendo sio undugu. Na kuwa mzalendo haiko kila mtu mwenye anaweza kuwa mfanya siasa na kuwa mzalendo. Anaweza kuwa mfanya siasa mais iko opportuniste. Ule ni mfanya biashara ambaye amejiingiza kwenye sera za siasa na haiko mfanya siasa. Anaweza kuwa msomi lakini haiko mfanya siasa. Yeye ni scientifique, aende kufundisha, aachie wafanya siasa wenye siasa zao.
Wale wafanya siasa ndio wanani, bwana Samadari?
Wafanya siasa ni wapatriote ambao wanakubali kama Justin Bitakwira, kama Samadar, kama Naluvumbu Kibambala.
Kama wanani?
Sisi ni wapatriote ambao tumekubali kujitoa ili tufie raia. Kama mlivyoona Naluvumbu alitaka kufa kwa sababu ya raia. Tunapanda milima ya huku, tunapanda milima ya Lulenge, tumeweka kabila zote pamoja, Wanyindu, Wabembe, Warega, Wafuliru na Wavira. Na watoto wetu wote wamekuwa na nguvu. Isitoshe bwana journaliste, kwa sababu hapo zamani ulikuwa ukisema maimai, maimai anafungwa. Ukisema Bishambuke anafungwa. Lakini kwa nguvu zetu leo maimai anaanza kutembea bila kufungwa. Kwa Uvira, hiyo ndiyo nguvu ya uzalendo. Hiyo ndiyo patriot, huyo ndiyo leader. Hapana ba scientifique baende kusomesha, ba agronome baende kulima, wafanyabiashara wachuruze na siasa waachie wafanya siasa.
Tunakushukuru bwana Samadari.
Asante bwana journalist.
A-TV, Amani TV DRC.